Inaonyesha kuwa baadhi ya mikoa ina maambukizi zaidi ya kiwango cha taifa cha asilimia 5. Mikoa hiyo ni Njombe asilimia 11.4, Iringa asilimia 13.1, Mbeya asilimia 9.3, Mwanza asilimia 7.2, Kagera 6.5, Shinyanga 5.9 na Katavi 5.9. Lakini pia Songwe 5.8, Rukwa asilimia 4.4, Dar es Salaam asilimia 6.9, Ruvuma asilimia 5.6 na Pwani 5.5. Nimeamua kutaja mikoa hii ili watakaposikia maneno haya waweze kuongeza jitihada zaidi. Taasisi zisizo za serikali, madhehebu ya dini, serikali, halmashauri, uongozi wa mikoa na wilaya waongeze jitihada za kupambana na janga hili katika maeneo yao ili asilimia hizi zipungue. Nichukue nafasi hii pia kusema kwamba kuna mikoa ambayo maambukizi yako kiwango cha chini, na niwaombe sana kwamba waendelee kulinda na kufanya kazi kuendelea kupunguza hali hii. Kwa mfano mikoa ya Lindi yenye asilimia 0.3 na Arusha asilimia 1.9. Wasibweteke na matokeo haya au takwimu hizi. Naomba sana wafanye kazi kuendelea kupunguza maambukizo haya. Lakini pia kwa upande wa Tanzania Zanzibar, mikoa ya Kaskazini Unguja ina asilimia 0.6 na Kusini Pemba ni asilimia 0.3. Nao pia nawataka waongeze jitihada, washirikiane na mikoa mingine kuendelea kupunguza takwimu hizi au maambukizo haya. Lakini pia changamoto kubwa sasa ni watu kuanza kuzoea hili neno UKIMWI. Yaani sasa imekuwa ni mazoea, haiko tena tishio kama tulivyoanza. Watu wamezoea. Lakini mkiangalia takwimu zilizosemwa hapa, hasa kwa vijana, wanasema katika 10 walioambukizwa 8 ni wanawake, 2 ni wanaume. Hii ni hatari. Lakini kuna tafiti zilifanywa na NGO mbalimbali na kuna mahojiano tulifanya na vijana wa kike. Kulikuwa na majibu yanayokatisha tamaa. Anaulizwa, kwa nini unaamua kufanya kazi hii mpaka umepata maambukizo? Anasema, njaa inaniuma leo na nahitaji pesa leo ili niweze kula leo. UKIMWI ukiingia utanitesa baadaye. Sasa hii kama ndiyo nyimbo ambayo wasichana wetu huko, vijana wa kike mnayoimba, hii ni hatari. Naomba sana mbadilike leo. Ni sawa njaa inauma leo, UKIMWI utakutesa baadaye, lakini utakapokutesa hautakutesa peke yako, unatesa taifa zima. Na ikiwa idadi wanaoteseka ni kubwa, ina maana tuna taifa la wagonjwa. Hatutaki kufikia huko. Naomba sana wasichana, vijana wa kike miaka 14 mpaka 25 muwe na mwendo unaoeleweka kujiepusha na maambukizi haya mapya ya UKIMWI.